Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma SAU, Mheshimiwa Mutamwega Bati amesema akiingia madarakani huduma za vivuko vyote vinavyotumiwa na wananchi nchini zitatolewa bure. Mwanahabari wetu Fortuna Suleiman ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Mutamwega ametoa ahadi hiyo baada ya kuwatembelea wafanya biashara soko la kimataifa Feri Kivukoni jijini Dar es Salaam, akiwasalimia na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili kisha kuzungumza na wananchi akiomba kura katika safari yake ya kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Pantoni ni kiungo cha barabara. Kwa hiyo unapokata barabara ukamzuia mwenzako asivuke, umemwonea. Gharama ya mapantoni tutaiongeza kwenye mafuta. Kwa hiyo barabara itakuwa imeungwa na pantoni, utaenda pantoni bure.
Aidha, Mheshimiwa Mutamwega amesema akiingia Ikulu kwa tiketi ya chama chake cha Sauti ya Umma SAU chini ya kauli mbiu yao Sauti ya Umma Mwendokasi 2020, makundi maalum ya watu wenye ulemavu yatanufaika kwa vile sera yao inalenga kwenye uwezeshaji kiuchumi kuwainua wananchi.
Nimekuja, nimekutana na ndugu zangu walemavu. Leo hii mlemavu kazi yake ni kuendesha bajaji na kumpelekea tajiri. Atakaa miaka 2 mpaka 5, hela hairudi. Kwa nini tusimwezeshe mlemavu? Ndio maana tumesema sera yetu, kila Mtanzania hatutaki agawane deni la taifa.
Naye mgombea mwenza wa chama cha Sauti ya Umma SAU Mama Satia Musa Bebwa akipanda jukwaani kumnadi mgombea wao nafasi ya urais, aliahidi upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wote katika sekta ya afya. Kipaumbele kitakuwa kwa wanawake na watoto.
Ninyi wanawake, watoto, mwanamke yeyote atakayekuwa na mimba anaenda kujifungua, nataka kila kitu apate bure. Niko tayari kumlipa mtoto kuanzia siku moja mpaka miaka 18. Huwa tunaweza.
Sisi tutasimamia mtoto mchanga asilipe kodi, kwa sababu mtoto akizaliwa baadaye unaenda dukani kwenda kumnunulia vitu ambavyo vile vitu vinalipwa kodi. Kwa hiyo nitamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Chama cha Sauti ya Umma, nitamwambia kodi hizo zifutwe kuanzia tarehe 28.
Kutoka jijini Dar es Salaam ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.